Siku kadhaa nyuma msanii Harmonize aliwahi kuposti kwenye Insta story yake video inayomuonesha akifanya mazoezi na kuandika kwamba yeyote anayejiona ana matatizo binafsi na mimi tukutane kwenye ring. Sasa baada ya yeye kuposti hivyo, msanii Rhino King ambaye alikuwa kwenye lile kundi la The Mafik ya amekuja mtandaoni na kumjibu Harmonize na kumwambia kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya kupambana naye. Kwenye posti tatu tofauti, moja aliandika mwambieni atangaze tarehe chapo nimkalishe, ameingia zone, afu akaweka pale elephant vs Rhino ambapo ni tembo pamoja na Rhino ambaye ni yeye, yani kifaru na tembo. Pia akaja Rhino akaandika akasema, ulitangaza na kujigamba kwamba uko fiti na unataka pambano na yeyote kwenye game. Niko hapa Tyson Faru, tayari kabisa kwa pambano na wewe kivyovyote. Tangaza tarehe, uliyemtaka umeshampata, no excuse please, nishakutamani. Huyo huyo Rhino akaendelea akaandika, yes now it's official, mpimeni kabisa, hana pumu. Afu akaweka lol, champion Tyson Faru. Hii inaashiria nini? Ni kwamba Rhino yuko tayari kupambana kwenye ring moja na msanii Harmonize. Kama utakuwa unafuatilia sana hivi karibuni, watu maarufu ulimwenguni mbalimbali ambao hata sio mabondia au sio watu wa ngumi, especially kwenye watu ambao wanafanya sanaa ya muziki, wamekuwa wakitumia pambano la ngumi kama sehemu pia ya kujipatia kipato, lakini pia kuonesha ubora wao na wao kama wasanii ambao wamekuwa wakifanya mazoezi. Utafuatilia ulimwenguni hata kule South Africa, msanii Cassper Nyovest hivi karibuni naye alikuwa akifanya pambano lake ambapo alipambana pamoja na miongoni mwa watu maarufu kutokea kule nchini South Africa, si mwingine bali Nak Music. Sasa ishu ya kupambana au ya watu maarufu kuingia kwenye ulingo limekuwa si jambo jipya sana, na hivi sasa kwa hapa Tanzania kama tunavyoshuhudia, Rhino amejitokeza na yeye kuwa tayari kwa ajili ya kupambana na Harmonize. Vipi Harmonize atakubaliana na hilo, na alichokiposti alikuwa akimaanisha ama aliweka tu sehemu ya utani na pambano litafanyika ama itakuwaje? AYO TV tunaendelea kufuatilia na natamani sana kusikia kutoka kwa Harmonize kuhusiana na hilo. Tutapompata Harmonize ama management yake, basi tutakuja na taarifa nyingine kuhusiana na pambano hilo.